Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na afya njema na kuendelea na majukumu ya ujenzi wa taifa na kutuwezesha leo hii kushiriki kwenye ufunguzi wa maadhimisho ya sherehe za Nane Nane. Pia nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kukubali mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho ya kilimo na maadhimisho ya sherehe za wakulima, wafugaji na wavuvi Nane Nane 2025. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ya kuratibu shughuli za serikali zikiwemo sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Vile vile nipende kuwashukuru wajumbe wastaafu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo wakiongozwa na mwenyekiti mstaafu ndugu yetu Deodatus Philip Mwanyika kwa ushauri mzuri ambao amekuwa akiutoa katika kuendeleza sekta ya kilimo. Aidha, ninamshukuru Mheshimiwa Balozi Daktari Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, kwa kushiriki na kwa kazi kubwa anayoifanya katika kusimamia utekelezaji wa masuala mbalimbali ya maendeleo nchini zikiwemo sekta za kilimo, mifugo, uvuvi na ushirika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kumpongeza Mheshimiwa David Silinde, mbunge, naibu waziri wa kilimo, kwa namna ambavyo ananisaidia katika kutekeleza majukumu ya wizara. Niwapongeze pia ndugu yetu Gerard Mweli, katibu mkuu Wizara ya Kilimo, na Daktari Steven Nindi na mhandisi Athumani Kulindumia, naibu katibu wakuu wa Wizara ya Kilimo, kwa kusimamia vema utekelezaji wa mipango na mikakati yenye lengo la kuboresha sekta ya kilimo hususan katika nyanja za maendeleo ya mazao, usalama wa chakula, ushirika, umwagiliaji na zana za kilimo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia napenda kumshukuru mwenyeji wetu Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, na Mheshimiwa Halima Omari Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida, pamoja na kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa ya kuandaa maonyesho ya 32 ya kitaifa na maonyesho ya tatu ya kimataifa. Maonyesho haya yamekuwa yakiboreshwa mwaka hadi mwaka na leo tunaadhimisha kimataifa kwa mara ya pili katika viwanja hivi vya Nzuguni. Niwashukuru sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kipekee nitumie nafasi hii kuzishukuru wizara zote, wadau wote wa maendeleo, wakuu wa taasisi, sekta binafsi, wakulima na wataalamu wa sekta mbalimbali kwa ushiriki wenu katika kufanikisha maonyesho haya na katika kutekeleza mikakati ya kuimarisha sekta ya kilimo nchini. Pia ninapenda kutambua ushiriki wa wadau wote kutoka ndani na nje ya nchi katika kufanikisha maonyesho ya wakulima, wafugaji, wavuvi mwaka wa 2025. Napenda kuishukuru mdhamini mkuu TADB na wadhamini wengine wote kwa kuwezesha maandalizi haya Nane Nane 2025. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maonyesho haya ya kimataifa yanafanyika katika kanda ya kati jijini Dodoma na kanda saba za maonyesho nchini ikiwemo kanda ya nyanda za juu kusini pale Mbeya, kanda ya mashariki Morogoro, kanda ya magharibi Tabora, kanda ya kaskazini Arusha, kanda ya kusini Lindi, kanda ya ziwa magharibi Mwanza na kanda ya ziwa mashariki pale mkoani Simiyu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, lengo la maonyesho haya ni kutoa fursa kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na wanaushirika na wadau wengine kujifunza teknolojia mbalimbali kutoka kwa wadau wa sekta za kilimo, mifugo na uvuvi kulingana na ekolojia za kilimo za kanda husika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kauli mbiu ya maonyesho Nane Nane ya mwaka 2025 ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Kauli mbiu hii inahamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025 ili kupata viongozi bora watakaosaidia kuleta maendeleo ya nchi yetu ikiwemo wizara na za kisekta pia kwa ujumla. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mwaka 2024 Sekta ya kilimo imekuwa kwa asilimia 4.1, imechangia asilimia 26.3 katika pato la taifa, ambapo kilimo mazao imechangia asilimia 16.1. Aidha, sekta hii imetoa ajira kwa wananchi kwa wastani wa asilimia 61.4 ya Watanzania. Imewezesha upatikanaji wa malighafi za viwanda, imewezesha usalama wa chakula kinachozalishwa nchini kwa zaidi ya asilimia 100 na kuchangia mauzo ya nje ya nchi kwa asilimia 30. Mheshimiwa Makamu wa Rais, juhudi za serikali kuwekeza katika sekta ya kilimo zimesaidia kuongeza uzalishaji wa mazao nchini, ambapo uzalishaji wa mazao ya chakula katika msimu wa kilimo cha 23/24 ulifikia tani milioni 22.8 ikilinganishwa na tani milioni 17.15 katika msimu wa kilimo wa mwaka 2021/22, ikiwa ongezeko la asilimia 33. Kutokana na ongezeko hilo, nchi imejitosheleza kwa chakula kwa wastani wa asilimia 128 dhidi ya lengo la asilimia 130. Jitihada hizi ni matokeo ya ushirikiano mzuri wa wadau wote katika sekta ya kilimo mazao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya kilimo na ikaendelea kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka shilingi bilioni 229.99 mwaka 2021/22 hadi shilingi trilioni 1.243 mwaka 25/26, sawa na ongezeko la asilimia 81.5. Hatua hii inaonyesha dhahiri azma ya serikali katika kuinua sekta ya kilimo nchini ambayo imemgusa mwananchi wa hali ya chini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninapenda kushukuru kwa niaba ya wakulima wa Tanzania kwa serikali kutoa ruzuku ya mbolea iliyowezesha kuongezeka kwa matumizi ya mbolea nchini. Hadi tunafikia Juni 2025, upatikanaji wa mbolea umefikia wastani wa tani milioni 1.2 ikilinganishwa na wastani wa tani 819,442 mwaka 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 141.18 ya makadirio ya mahitaji ya mbolea yakiwa tani 848,884 kwa mwaka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali ya awamu ya sita imefanya mageuzi mbalimbali katika nyanja za utafiti, umwagiliaji, pembejeo za kilimo na huduma za ugani. Mahitaji ya mbegu nchini ni wastani wa tani 127,650 kwa msimu. Uzalishaji wa mbegu katika kipindi hiki umefikia wastani wa tani 79,700.62, sawa na asilimia 99.6 ya lengo tulilojiwekea la kuzalisha tani 80,000. Kati ya mbegu hizo tani 63,526.54 zimezalishwa nchini na tani 16,174.08 zimeingizwa kutoka nje ya nchi. Kati ya mbegu zilizozalishwa nchini, tani 4,510 zimezalishwa na ASA na tani 59,016.54 zimezalishwa na sekta binafsi. Upatikanaji huu wa mbegu bora nchini umechangiwa na ujenzi wa miundombinu katika mashamba makubwa ya mbegu. Aidha, taasisi za udhibiti zimeendelea kuimarishwa na kuongeza ufanisi wa utendaji uliochangia kuongezeka kwa tija katika uzalishaji na masoko. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza azma ya kuendelea kuongeza ajira kwa vijana na wanawake kupitia programu ya Kujenga Kesho Iliyo Bora, Build Better Tomorrow, au inayozoeleka kuitwa BBT, chini ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imefanya mambo yafuatayo. Kwa upande wa Wizara ya Kilimo, utekelezaji wa BBT kuanzia mwaka huu 25/26 umehamishiwa katika ngazi za halmashauri ili kuwezesha vijana wengi kushiriki katika mpango huo bila kusahau wanawake. Hadi sasa Tumefanikiwa kupata eneo lenye ukubwa wa ekari 144,648 kutoka katika mkoa wa Singida, Dodoma, Kagera, Mbeya, Njombe, Kigoma, Tabora, Mara na Pwani. Maeneo haya yanahitaji ushirikiano wa serikali na wadau ili kuyaendeleza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali ya awamu ya sita imeongeza bajeti ya umwagiliaji maradufu ili kuimarisha kilimo cha umwagiliaji nchini. Aidha, eneo la umwagiliaji limeongezeka kutoka hekta 56,000 mwaka 2021-22 hadi kufikia hekta 960,000 mwaka 24-25, sawa na ongezeko la asilimia 80 ya lengo ambalo lengo letu ni kufikia hekta 1,200,000 ifikapo 2030. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huduma za ugani ni kiungo muhimu katika kuwezesha wakulima, wafugaji na wavuvi ili kuongeza uzalishaji na tija. Serikali ya awamu ya sita imeweka nguvu kubwa kuimarisha utoaji wa huduma za ugani kwa kuwapatia maafisa ugani kilimo vitendea kazi mbalimbali ikiwemo magari katika ngazi ya mkoa na halmashauri, pikipiki katika ngazi za kata na vijiji kwa ajili ya kuimarisha usimamizi wa shughuli za kilimo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaishukuru serikali kwa namna ya kipekee kwa kuwezesha kuanzishwa kwa Benki ya Ushirika Tanzania. Benki hii ni fursa kubwa kwa wakulima wadogo kupata mikopo ya kuwezesha kuwekeza kwenye kilimo. Benki hii imekuwa mkombozi wa wakulima wadogo kutoka katika adha waliokuwa wanaipata katika ufuatiliaji wa mitaji ya kuwekeza katika eneo la kilimo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sote tunatambua kuwa mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto inayokabili dunia kwa sasa ambayo inahatarisha shughuli za uzalishaji wa mazao katika kilimo. Hali hii inachangiwa na kilimo kisichozingatia hifadhi ya mazingira. Wizara imeendelea kuwashauri, kuwaelimisha na kuwawezesha wakulima kuzingatia sheria na maelekezo ya wataalamu ya kutunza mazingira, kulinda vyanzo vya maji, kupanda miti na kuzingatia matumizi sahihi ya teknolojia za kilimo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya kilimo itaendelea kutekeleza vipaumbele vya kilimo kama ifuatavyo: kuongeza tija na uzalishaji, kuchangia kuongeza ajira zenye staha na ushiriki wa vijana na wanawake kwenye kilimo, kuimarisha usalama wa chakula na lishe, kuimarisha upatikanaji wa masoko, mitaji na mauzo ya mazao ya kilimo nje ya nchi, kuimarisha maendeleo ya ushirika na kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika uendelezaji wa sekta ya kilimo. Mheshimiwa Makamu ya Rais, kwa niaba ya wadau wa kilimo, mifugo na uvuvi, kwa mara nyingine ninakushukuru sana kwa kufika katika siku hii ya leo, siku ya ufunguzi wa maonyesho ya sherehe za wakulima Nane Nane kwa mwaka 2025.